Vizuri.
Nzuri kabisa.
Umeenjoy na matokeo.
Sana.
Mchezo ulikuwaje? Mchezo wenu ambao ulikuwa wa mwisho kabisa kwenye ligi hii leo.
Mchezo mzuri na tumepata matokeo.
JKT amewapa mchezo mgumu kiasi gani? Mlikuwa kwenye uwanja wa nyumbani, mmeenda kipindi cha kwanza bila matokeo, lakini kipindi cha pili tena mwishoni kabisa mnapata matokeo.
JKT hajawahi kuwa mwepesi sana kwa Simba. Kwa hiyo ni ugumu tuliutegemea.
Rasmi Simba imeshuka mpaka kwenda kwenye kombe la shirikisho msimu ambao unafuata wakiachwa na Azam FC. Umepokeaje hili, kile ambacho mlikuwa hamtaki hata kukiona wala kukisikia wana Simba kushiriki shirikisho wakati mmeshazoea kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa?
Shirikisho haikuwa malengo, lakini inapotokea unafanyaje? Inabidi. Kibidi basi unafanya kilichopo, kwa sababu mpira una matokeo, matokeo yake ndo kama hivi. Na huwezi kuwa bora miaka yote. Kuna kipindi cha kupanda, kuna kipindi cha kushuka. Kwa hichi kipindi tumeshuka, tujipange kwa ajili ya msimu ujao.
Umekubaliana na kile ambacho kimetokea?
Yeah. Nimekubaliana na kila kitu.
Performance kwa wachezaji leo ilikuwaje?
Wachezaji siwezi kuwalaumu sana kwa sababu pale wanapocheza kwanza kila mmoja tayari anajua malengo yake. Yupo anajua anabaki, yupo anajua anaondoka, yupo anajua msimu sio mzuri. Kwa hiyo yote kwa yote subiri.
Nani alikuwa bora leo kwenye mchezo?
Ayubu.
Ayubu. Mle pale kati pale.
Si umesema bora, wale walikuwa 11 ndani. Kwa hiyo 11 Ayubu ndio alikuwa bora wa leo.
Sawa. Una maoni gani labda kwenye umeshasema umeyapokea vizuri, mmeenda kwenye shirikisho, maoni yako sasa kuhusiana na Simba yako, kwa sababu maoni ni mengi kwa mashabiki kama nyinyi wa Simba.
Ni watuboreshe timu. Viongozi watuboreshe timu basi. Waangalie wapi kulikuwa kwa mapungufu, wanajua wao ni wapi kwenye mapungufu, waturekebishie basi.
Unaombi kwao au ndo hilo la maboresho?
Wafanye kile ambacho wanajua sisi tunahitaji. Naamini wanajua nini tunahitaji.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante.